Sasa na muda ambao unaoendelea. Ukipitia hivi tatakun, kuna vitu vingi tunapata hapo. Leo tuondoka na vitu viwili. Kitu cha kwanza tunapata subra. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeondoka na kitu ambacho kilichokuwa kinaitwa subra. Kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama kubakia siku moja ama siku mbili, kulikuwa watu wanalewa sana,
Sheikh Khatibu akielezea kuhusiana na subra ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, yale ambayo waliofunga ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, wataendelea kuwa nayo ili waweze kupata ucha Mungu asilia ambao anakusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
ndugu zetu walikuwa wanabeti sana, kamari zimejaa, dhuluma imejaa, mtu hajali kwa njia gani atakula chakula chake. Lakini baada ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja aliacha takataka zake.
Tukiendelea kumsikiliza khatibu wetu katika siku hii ya leo katika viwanja hivi vya K2.
Tumejifunza nini hapa? Subra. Amevuta subra, anajua kwamba ipo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani lazima ajizuie na funga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaitazama kimaneno, kiutendaji na kiulaji. Unakula nini wakati wa kufunga? Haya aliyafunga. Sasa mtu huyu muda wa kuwa alijichunga hivi, akiendelea ndani ya mwezi wa mfungo mosi na miezi mingine yote iliyoendelea, maana yake huyu ndio mcha Mungu huyo. Huyu ndio yule la'allakum tattaqun kaipata huyo. Sasa ikitokezea kwamba mtu baada ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani akaacha pombe, akaacha kukaa baa, akaacha kudhulumu, kuingia tu mfungo mosi ameelekea kule kule, huyu sio mcha Mungu, haipo katika la'allakum tattaqun. Na ukiangalia kwa mbali kwamba huyu ni kama mtu ambaye amefanya shirki. Man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun wa man kana ya'budu Ramadhana fa inna Ramadhana qad intahat. Yoyote yule aliyekuwa akifanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tu, atambue kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado yupo, hafi, aendelee na ibada zake. Ama yule ambaye aliyekuwa akifanya ibada kwa sababu ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi afahamu fika kwamba Ramadhani imeisha, aendelee na mambo yake. Watukufu wa Kiislamu, tujifunza subra. Lakini pia katika hiyo subra tunapata kitu chengine. Watu baada ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani waliachana na kusemana, waliachana umbea, waliamrishana kheri, walikatazana mabaya. Yafikia wakati kwamba katika miezi mingine kabla ya Ramadhani ukimwona mtu anakuja na yule mtu fulani, yule mchawi.